Kuna vitisho vya mauaji katika kule kupingana. Kuna maneno ama matamko yanayotokea, huyu iko siku tu tamuua, huyu iko siku tu ataingia kwenye 18, huyu hawa watu iko siku tu. Yameshatokea matukio hivyo. Wakati mmoja Mkuria mmoja ni askari alikuwa anaongea, sijui mama yake walimfanya nini huko Nyamongo huko. Sasa akakasirika, si mteme, mteme, yani ampige yule mtu na fimbo. Hata na Wakuria wajii kupigaga fimbo huku, wanapigaga fimbo kichwani. Mtu na ndugu yake wanatandika, mtu na mama yake wanatandikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna tetesi au masingizio katika ukoo wenu ya kulogana kichawi baina ya nyinyi kwa nyie? Ameenda kwa mganga, anataka kuniua. Ameenda kwa sangoma. Nilizungumza jana kwenye redio, usichukulie vitu poa. Unajua kunguru akiwa kule, hata ukifanya tu ukiinama hivi yeye anaanzisha. Wewe unasikia maneno, unasikia alafu unayachukulia kikawaida. Unayachukulia kikawaida. Unaona kuna matukio yanayoendelea kwenye familia, kuna maneno sio mazuri yanazungumza kwenye familia, alafu una take it easy. Baada ya muda unashangaa wameuana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Je, kuna magomvi ya kushikiana silaha? Bastora, mkuki, fimbo. Yaani nafikia hatua watu wanavurugana mpaka kuna silaha zinabebwa. Yapo. Yapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna magomvi ya kushikiana silaha kama visu au mkuki au mshale au bastola au fimbo au wakati mwingine nondo? Ni wanafamilia hao. Hao ni wana wa Yakobo, ni wanafamilia. Walikuwa na upanga hapa tayari zikanyofolewa, wakaanza kuuana wao kwa wao. Leonida, kuna matukio hayo hujaona? Ama kwa sababu nyinyi akina mama ikitokea mnakuwa jikoni tu. Hivi vitu vinaviashiria za ibada za miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona vile vyote wanavyochukua kama silaha vinakuwa na nia ya kudhuru. Na wakati mwingine familia zinapigana mpaka zinamwaga damu, zinamwaga damu, wanapigana mpaka damu zinatoka, wanachomana mikuki, wanachomana visu. Ni hatari mno kwenye hatima ile ule ukoo, ni hatari mno. Nimesemaje Kinkoro?
Kuhusu hiyo madhara ambayo yanatokea baada ya kuungana kwa familia, hali ya kuiona kwamba watu wamepata hali ya mawasiliano, hali ya maelewano ya familia
Ile damu wakati ukoo wenu wanapigana, ulijua namna ya kuitubia madhara ile damu? Ulijua namna ya kucheza na ile damu? Wamepigana mpaka wametoana ngeu, damu imemwagika. Ndugu, haiachi ile familia salama, haiachi ile ukoo salama. Damu yoyote inapomwagika ikigusa tu ardhi inazungumza, inadai malipizi. Kwa hiyo unakuta ni familia, ni matukio yanayojirudia, hayo hayo yanajirudia, hayo hayo yanajirudia. Lakini upo wewe muombaji, umekaa na kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi ni vyanzo ambavyo katikati yake vina uharibifu mkubwa kama hutajua. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo kitu ipo. Hebu nyosha mkono wale ambao wameshashuhudia watu wanapigana, hata kama wewe hukushiriki, lakini umeona vita kwenye familia mpaka damu zinamwagika. Nyosha mkono juu. Kwa nini mnaogopa kama vile hamjaona? Mlifanya nini? Mlikuwa mmeokoka ama bado? Sasa lazima mjifunze kutubia damu iliyomwagika. Damu ina madhara. Kwanza ina najisi ardhi, alafu ina sauti ya kutaka malipizi. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Lakini dhara la tatu la mtu ambaye hatoi sadaka. Kwani Musa hakuingia kwenye vita? Alitoa zile sadaka. Kwa nini usijue kwamba mtu anaweza kaingizwa hata kama hajatoa sadaka? Kwa nini usijue hicho kitu? Hakutoa lakini ameingia kwenye vita. Hakutoa lakini aliingia kuwachinja wenzake. Hakutoa lakini aliingia kwenye hali ya kujilipizia kisasi. Yeye hakutoa lakini alijikuta kwenye madhara yale ya utoaji wa kile kitendo, ilimwathiri mpaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, dhara la tatu ni Mungu kushusha kiwango cha uwepo wake katika familia ya mzee Israeli, yani Yakobo. Mungu kushusha kiwango cha uwepo wake katika familia ya mzee Israeli. Kushusha huku kiwango kulimwathiri mpaka Musa mwenyewe. Alijikuta hawezi akaendelea na safari tena. Hakutoa, lakini madhara yalimkuta na yeye. Yohana anasemaje? Unatoa macho tu.
Asifiwe. Unasema kwamba kuna viashiria na umevitaja. Unasema kiashiria cha kwanza unakuta wana ndugu lakini hakuna maelewano, yani kuna magomvi ambayo hakuna kabisa maelewano. Ukazungumza tena kiashiria kingine ni kutokea ugomvi wa kushikiana silaha baina ya ndugu na ndugu, silaha kama kisu, bunduki, nondo na vingine. Na ukaongezea ukasema kwamba nia ya silaha hizo ni kuharibu au kuua. Na umesema tena kwamba hii ya mwisho umesema kwamba ni kupungua au kushuka kwa kiwango cha uwepo wa Mungu katika familia, hali inayosababisha mtu asiendelee kumtumikia Mungu. Kwa mfano, Musa alishindwa kuendelea na safari kwa sababu ya uwepo wa Mungu kushuka.
Tuko sawa? Hata hamu ya kumtumikia Mungu inakata. Hata hamu ya kuendelea na safari inakata. Hata hali ya kuendelea kuomba inakata. Hata hali ya kuendelea kumtafuta Mungu inakata. Unafikia vita hivyo vinatokea wapi? Vinatokea huko kwenye hiyo misingi. Kwa sababu yale yanatoa kiwango cha uwepo wa Mungu ama upako wa kukusaidia kuendelea mbele. Na ilimkumba Musa akajikuta amechoka. Hata majibu yaliyosababisha asivuke kwenda huko yalikuwa ni magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kutoka 33:2, 3 na 5. Haya ni mambo muhimu sana zaidi unavyofikiria. Zaidi ya unavyofikiria. Kwa sababu vyanzo vya vifungo vingi vya watu viko kwenye kona hiyo. Kutoka 33:2, 3 na 5, Biblia inasema, nami taanza moja. Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. 5. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nyinyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha uwepo kinapunguaje? Ni kama vile Mungu ameushushia msafara heshima. Ni msafara uliokuwa unaenda na yeye, alafu amegoma, haendi na yeye. Malaika ataenda na nyie. Yale niliyoahidi nitayafanya. Yale niliyosema nitayafanya. Yale niliyoahidi nitatenda. Lakini mimi nikienda katikati yenu nyie wenye shingo ngumu, dakika moja nitawavuruga. Kwa lugha nyingine, kawashushia hadhi na heshima na kiwango cha uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Ndio maana usiridhike na kwamba Mungu amejibu tu. Tutataka tuone, je, uwepo wa Mungu upo kwenye maisha yao? Kwa sababu Wahiti waliweza kupigwa, Mungu hayupo. Wakanani waliweza kupigwa, Mungu hayupo. Wagirgashi waliweza kupigwa, Mungu hayupo. Kwa malaika kuwatangulia, lakini Mungu hakuwepo katikati yao. So hii sio issue ya kujibu tu, ni issue ya uwepo wa Mungu. Je, upo kwenye maisha ya kwenu? Tuko sawa? Tuko sawa? Atukuzwe Mungu kwa Musa. Musa alisema kama hututoi hapa wewe, hamna, usitutoe hapa. Usitutoe hapa. Musa alikataa. Kwa hiyo unaona ibada za kimiungu zinashusha kiwango cha uwepo wa Mungu kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya mtumishi, kwenye maisha ya ukoo. Kiwango cha uwepo wa Mungu kinashuka. Mungu kuwepo na kujidhihirisha kunapungua kwenye maisha ya watu. Iwe ni mtumishi, iwe ni mwalimu, iwe ni mwinjilisti, iwe ni mtume, vyote hivyo kunapotokea ibada za kimiungu zinazo operate mara kwa mara, kuna kiwango cha uwepo kinakata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anawaruhusu waende lakini chini ya kiwango. Anawaruhusu waombe lakini chini ya kiwango. Anawaruhusu wafanye mambo lakini chini ya kiwango.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona hilo ni pigo la kutoa sadaka kwa miungu mingine. Kiwango cha uwepo wa Mungu kinapungua juu ya huduma, kinapungua juu ya maisha, kinapungua kwa wana wa Israeli. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Huwe na uhakika uwepo wa Mungu ukipungua, shauku ya kumtumikia pia inapungua. Shauku ya kusonga mbele pia inapungua. Ndio maana kuna watu utamwona anaanza, akishafika anakaa katikati hapo, anaachana tena. Spidi aliyoanza nao sio anayoendelea nayo. Alikuwa ni mtu mzuri wa kuhudhuria ibada, ghafla anakata. Anabakia zile ibada moja za Jumapili, alafu anaona yuko sawa. Ukimuuliza mdomo mjanja wa vitu vingi, unacheka tu. Unaguna tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ni halisi na ni vita. Lakini dhara la nne na la mwisho ni Musa kutumia muda mrefu. Ni Musa kutumia muda mrefu kushughulikia tatizo la kutoa sadaka kwa miungu mingine. Ni Musa kutumia muda mrefu kushughulikia tatizo la utoaji wa sadaka kwa miungu mingine. Kama umeokoka haujui hivyo vitu, hauwezi ukawa na madhara hata kwenye familia. Hata wokovu wako unaweza usiwe wa maana, kwa sababu kama hausimami katika kuomba na kutafuta uso wa Mungu, hivi vitu hutaviona vikifanya kazi. Musa kutumia muda mrefu katika maombi ya kushughulikia sadaka za miungu. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu, hiyo sitasoma, andika tu 9:16 hadi 18, unaona alitumia siku 40. Ukisoma pia na kitabu cha Kutoka 34:4, unaona alitumia siku 40 tena. Kwa hiyo angalia, anatumia siku 80. Kumbukumbu 9:16 hadi na 18, Musa anatumia siku 40 za kwanza kwa ajili ya tatizo. 40 za pili ziko kwenye Kutoka 34:4. Musa anatumia tena siku 40 kufunga kavu. Hanywi, hali, anashughulikia tatizo. Sasa anashughulikia matatizo ya watu wa aina gani? Ni wenye shingo ngumu. Uje kuona kuna watu wanabeba matatizo ya watu ambaye hawana mpango na Mungu, wanawako kinyume na Mungu, lakini ndiye anayabeba kwenye maisha yake, anayafuatilia kwenye maisha yake. Ninachosema ni nini? Musa anatumika kutatua matatizo ambayo yeye mwenyewe hakuianzisha. Yeye mwenyewe hakuianzisha. Kwa hiyo unaona matatizo mengi yanaanza kuyashughulikia akiwa hajawa chanzo cha tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hujawahi kuona unatumika sana kutatua matatizo ya wengine, tena ambayo hukusababisha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka siku 80 mtu anastiki na tatizo linalofanana lile lile kwa lengo la kuwasaidia watu. Hujawahi kuona kuna mtu anabeba matatizo ya ukoo, Ya ukoo anayabeba kutaka kusolve, na hawafiki mbali bila msaada wa Mungu. Unakuta ukoo ulipaswa kuwa kule, lakini huko hapa. Akija anaanza hivi. Umeshawahi kuona kwa nini watu wanakufa mapema? Hebu njoo Kinkoro, tuchukulie huyu ni baba, sawa? Alipaswa kupiga hatua hawe hapa kimaisha na kifamilia, lakini mpaka kifo chake kwa mfano bado yuko hapa. Njoo njoo, anazaliwa mtoto ambapo halipaswa kuwa hapa. Huyu mtoto anashindwa kwenda mbele, inabidi arudi nyuma mpaka kwenye shida ya wazazi kwanza hapa, alafu ndio aanze kumuvu katika maisha ya kwake, achukue hatua za baba, achukue kile ambacho baba alipaswa kufanya. Anapofika hapa ambako baba alifika, ameshazeeka na yeye anapotea, anakuja huyu pia. Unaona maisha yetu yalivyo. Anakuja huyu pia ili apate kuanza cha kwake, amna, anakuja kuanza tatizo kwa hapa. Anapiga tena mwendo, anapiga tena mwendo, anapiga mwendo. Anapoanza kufikia cha kwake anakata, anakuja tena mwingine. Mbio zake alipaswa hawe hapa, lakini hawezi akaenda kwenye mbio mpaka kwanza arudi akimbie mbio za wazazi wake ili asofu ule ukoo na ile familia. Anapoanza kuivuta kuivuta kuivuta, akifika hapa naye maisha yake yamekwama. Kwa hiyo unakuta wote hawakimbii mbio zao, wanakimbia mbio za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Muulize mwenzako, unakimbia mbio zipi wewe? Za kwako kweli? Anapoanza kujitumua anataka aanze za kwake kukimbia, kazeeka, ajaga, hajakimbia za kwake. Anakuja mtoto tena akimbie mbio ambazo mimi nilishindwa kuzikimbia. Anapoanza kutafuta za kwake, ndio vyanzo vya umaskini usiokoma, ndio inaitwa umaskini wa ukoo. Sema kuanzia sasa nakataa kukimbia mbio za watu wengine ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu. Kwa neema ya Mungu ninaanza kukimbia mbio za kwangu ambazo Mungu amekusudia ndani ya maisha yangu, kwa ratiba zake, kwa kusudi lake, kwa njia zake, kwa jina la Yesu. Nakataa kuchoshwa na matatizo ya wengine, nakataa kuchoshwa na dhiki za wengine. Ninaanza kukimbia kwenye zile mbio nilizowekewa tayari kwa ajili ya Mungu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimewamegea siri ambazo zimekuwa ni shida kwa watu wengi. Yohana, wewe unapiga mbio zipi? Za kwako ama za mzee? Kwa sababu Biblia inasema baba huwarithisha wana wa. We baba amekukuta kwenye hali gani? Tulitegemea aje, unatokeza unakuta tayari Mungu ameshaweka misingi fulani, lakini unakuta hata jiwe moja la msingi kimaisha hamna. Unaanza kujitafuta we mwenyewe, unajitafuta we mwenyewe. Utafika kweli? Eti Mama Venje, wewe unapiga vimbio zipi za babako?
Yaani sehemu ya palizi aliyokuwa anatakiwa aipalilie, anapokuwa aipalilie ili nyie muje, anakuta ndio kwanza kunyanasi na yeye hayupo. Inabidi wewe utoke kule uanze kupalilia ile shamba la ukoo la familia. Unapalilia, unapalilia, na ukishafika umechoka, maisha yameisha, unarudi. Anatokeza mwingine naye anaanza. Ndio Ibilisi anavyotuchezea hivyo hivyo. Kila wakati tunapigana mbio ambazo sio za kwetu, zinachosha. Baba yangu wa mbinguni,